Unaenda kumtoa mchezaji ambaye kakupa performance bora ndani ya dakika 80, mchezaji ambaye anakuofa kitu kikubwa tofauti na huyu ambaye unamuingiza. Binafsi sikuelewa kwa nini mwalimu alifanya sabu ile. Sawa, ni kweli tumekutana na timu ambayo ina wachezaji wengi bora, ina kila kitu ambacho kinahitajika kwenye timu bora na ni moja ya timu bora barani Afrika. Kama mataifa ya Afrika yaliyopita walifanikiwa kushika nafasi ya tatu, ni kitu ambacho kinafurahisha. Lakini sasa sabu ya kumtoa Mudathir Yahya na kuja na Himid Mao ni kitu ambacho binafsi nilikiona kama tumeenda kujikaba wenyewe kuna nyakati, kwa sababu unaenda kumuingiza mchezaji ambaye ni more defensive minded tofauti na mtu ambaye anatoka box to box midfielder anakuja kuingia typical defensive midfielder. Wakati huo ndani tayari tuna typical defensive midfielder ambaye Adolf Mtasingwa. Baada ya kuingia Himid Mao, tuanze kuhesabu kwa dakika zile chache amepiga forward pass ngapi kwenye dakika zile chache ambazo alipata nafasi ya kucheza, ameweza kucover distance gani? Kiungo uliomtoa ni kiungo mmojawapo ambaye ana uwezo mkubwa sana kuskani eneo kubwa sana la uwanja. Tunapomwongelea Mudathir Yahya ni kiungo ambaye anakupa uwezo mkubwa sana wa kuiskani eneo la wapinzani. Kwenye box la wapinzani atafanya kila liwezekanalo, atakimbia kilomita nyingi, atakava eneo kubwa la uwanja kwenye box lako kipindi ambapo unashambuliwa kwenye zoni yetu, anakuja pia anakava eneo kubwa la uwanja, anafanya vitu vingi sana sahihi. Kwa hiyo unakuja kumuingiza mchezaji ambaye ana uwezo kwenda kukaba eneo dogo la uwanja, unaenda kuirudisha timu nzima nyuma. Jinsi gani kipindi cha kwanza Mudathir Yahya pamoja na Faisal Salum walikuwa wanapishana kwenye majukumu. Ulikuwa unamuona kipindi ambacho Mudathir Yahya anaenda kushambulia free space, ndio nyakati ambazo ulikuwa unamuona Faisal Salum anarudi kushuka chini kuwa kama central midfielder. Nyakati ambazo Mudathir Yahya ana switch kuwa kama central midfielder, ndio nyakati ambazo Faisal Salum anasogea kuwa kama inside 10. Ni wachezaji ambao wamecheza kwenye performance kubwa sana hizi dakika 80, lakini kitendo cha kwenda kumpumzisha mchezaji kama yule, tuliona Kongo jinsi gani walivyoamka baada ya kutoka kwa Mudathir Yahya. Eneo zima la midfield lilikufa. Tulimuona jinsi gani ambavyo Adolf Mtasingwa anakosa ule usaidizi wa kufanya marking kwenye eneo kubwa la uwanja. Timu mzima ilianza kuwa isolated, wa juu ni wa juu na wa chini ni wa chini. Ni kitu ambacho kilipelekea mchezo huu kwa dakika 10 za mwisho kuwa ngumu. Hata ukiwauliza walinzi wa timu ya taifa ambao wamemaliza dakika hizi, watakwambia moja dakika ngumu zaidi walizokutana nazo ni zile dakika 10 za mwisho, kwa sababu ni dakika ambazo timu imeshakufa kwenye eneo la midfield, timu imebakia ikiwa imebakia ikiwa imejikata kwenye eneo zima la midfield. Wa juu walikuwepo juu, wa chini walikuwepo chini. Kulikuwa hakuna utulivu mkubwa eneo la midfield. Yani dakika zile 10 za mwisho ndo dakika ambazo tulienda kuiua timu mzima kwenye eneo la kiungo na kupelekea magoli haya mawili ambayo tumeruhusu dakika za mwishoni, kwa sababu ukiangalia performance ya dakika zote kuanzia dakika ya kwanza mpaka inafika dakika 80 ya mchezo, tuliweza kucheza mchezo mzuri sana, tulidominate mchezo, tuliweza kuwapa Kongo nyakati ngumu sana na tukawauliza maswali ambayo mengi yao walishindwa kuyajibu. Performance ilikuwa bora, lakini tumeshindwa kutumia ile performance yetu bora kuimalizia kwenye dakika hizi 10 za mwisho, tumeadhibiwa kwa goli 2.
Na namna ambavyo kocha mkuu wa DR Congo amefanya sub zake, huoni kwamba naye labda amekuwa alitusoma zaidi katika muda ambao tulikuwa tunacheza kabla ya kwenda kumwingiza Elisha, lakini pia kabla ya kwenda kuingia Mayele, huoni kama ilikuwa ni sabu ambazo alikuwa anahitaji zaidi mchezo, na kuna kitu labda aligundua kwamba anahitaji watu ambao wanaweza wakapushi zaidi katika eneo la mwisho?
Yes, alikuwa anaangalia zaidi mchezo unavyoelekea, lakini kitu kikubwa ambacho kilimpa uhodari na jeuri ya kufanya kitu kama kile, nadhani Desabre alikuwa anafahamu ubora wa viungo ambao tuliokuwa nao kwa dakika zote ambazo alibahatika kucheza. Kwa hiyo kama alikuwa anafahamu ubora wa viungo tuliokuwa nao kwenye dakika zote, aliamua kuingia na baadhi ya wachezaji ambao waliingia kutokea sabu. Aliingiza nguvu mpya ambazo zilikuja kuongeza hamasa ya mchezo. Tumeona Meshack Elia kwenye dakika ambazo aliingia amefanikiwa kufunga magoli mawili, performance bora kwake. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye amecheza ligi ya Tanzania kwa mafanikio makubwa sana akiwa na klabu ya Young Africans. Pia kwenye dakika alizoingia anawafahamu walinzi wa timu ya taifa, alikuwa anajua kitu gani ambacho anaenda kukifanya, lakini tunarudi pale pale.
Nikiwa mkweli leo naomba niteme nyongo. Mtaniwia radhi ambao nitawakwaza.
Una sehemu ya kutemea.
Yes, ambao nitawakwaza mtaniwia radhi. Hakuna siku ambayo mi binafsi Stars imeniumiza kama leo, kwa sababu sioni kama ilikuwa ni mechi ya kuisha kikatili namna ile. Naheshimu sana mpira wa miguu na naheshimu kwa sababu kwenye mpira wa miguu tunasema kwenye zile dakika za mwisho ni either ufungwe ama ushinde.
Ama utoe sare. Mm.
Yani mara nyingi mpira wa miguu yanafungwa magoli mengi kwenye dakika za namna ile, na ni kwa sababu walimu wengi wenye uwezo mkubwa huwa tayari wameshaisoma mechi, wenye wachezaji wengi wakubwa wa kuweza kuamua matokeo mara nyingi huamua hivyo.
Mm.
Wakati Kongo anafanya badiliko la kumuingiza Meshack Elia, nilidhani kwa sababu tayari ilionekana kwamba ule upande Lusajo Mwaikenda kuna namna anaelemewa, yani hapati msaada wa winga wake, lakini hata yeye mwenyewe ukumbuke, kuna muda inafika kibinadamu nacho kumetoka kupiga game tough siku 4 ama 5 zilizopita.
Yes. Yeah.
Nilidhani angeingia natural fullback ambaye alikuwepo kwenye bench Abdallah Said Lanso, kwa sababu
Lanso.
Mm.
nilimwona akipasha muda mwingi. Mwalimu aliamua tofauti, akamuingiza Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwangu nisingeweza kuriski hivyo ama nisingeshauri kuriski hivyo kwa sababu tayari center backs wetu walishaiva, walionekana kucheza kwa uelewano mkubwa na walionekana hakuna makosa yoyote ambayo yanaweza kafanyika.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo nilidhani sabu ile angeweza kuingia Abdallah Said Lanso zaidi kwenye eneo lile kwa sababu natural yeye ni fullback na pia ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye performance bora.
Yeah.
Nafikiri ilikuwa ni swala la kumwaminisha tu kwamba unaweza ukafanya hivyo, kwa sababu Saidi Abdallah Lanso ni mzuri kwenye tackling, ana speed, lakini pia ana nguvu na ana uwezo mzuri wa kufanya man to man marking
Mm. Mm. Ndio.
Yes.
kuliko center back ambaye unampeleka pembeni. Ni kweli Dickson Job hucheza kule, lakini hucheza kwenye matumizi ya lazima.
Yeah.
Ila nilidhani angeacha ile pattern ya katikati ibaki vile vile, ampeleke fullback kule, kwa sababu fullback ana unyumbulifu tofauti na center back. Yani center back unavyomtumia kule, uwe na hakika kwamba kuna attributes za msingi ambazo ni za fullback lazima utazikosa. Wakati sababu hiyo inafanyika, basi nilishaona kwamba pengine inawezekana kuna kitu cha tofauti ambacho mwalimu amekiona. Lakini pia nilikuwa na hofia zaidi kwa sababu ukimpeleka center back kwenye lile eneo la pembeni inabidi winga wake afanye kazi ya ziada sana.
Yeah, ya kumsaidia.
Lakini haikuonekana kama winga naye bado yupo mchezoni. Alionekana kwamba tayari muda wake wa kucheza umeshafika kwenye eneo ambalo anahitaji msaada zaidi. Ikaja ikafanyika sub ya Himid Mao pia.
Yeah.
Himid Mao naturally ni defensive midfielder ama pure ni defensive midfielder. Ni kiungo mkabaji wa asili. Ndano na Adolf Bitegeko Mtasingwa ambaye naye ni kiungo mkabaji.
Ni kiungo mkabaji.
Manake kwa lugha rahisi ulikuwa unachukua watu wawili wenye karakta moja wanakuja kucheza chini kwenye eneo lao la chini, ukitegemea Faisal sasa aanze kutembea kwenye eneo kubwa.
Yeah.
Lakini wakati hayo unayofanya ni lazima uangalie pia Faisal yupo kwenye hali gani kwa wakati huo, kwa sababu ilishafika sehemu ambayo ni kama baadhi ya wachezaji wengi wa Stars ni kama mpira tayari walikuwa na yani wameshaanza kukataa. Kimtaani tunasema walikuwa kama mechi imeshaanza kuwa ngumu. Kwa hiyo yes, yani ilishafika sehemu ambayo kila mchezaji ukimpa mpira ni
Imewapalia.
Anaukataa.
kama adhabu.
Yeah.
Sijui unanielewa.
Mm.
Wachezaji wengi walikuwa hawawezi tena kumiliki kwenye efficiency ama kwenye ufanisi kama ule wa mwanzo. Lakini wakati anaingia Himid Mao, maana yake timu inaenda kubaki chini zaidi, ikitegemea sasa kupiga pasi za taratibu kutokea chini mpaka juu. Maana yake transition zako zitakuwa zinaenda taratibu wanaokimbia.
Yeah.
Faida kubwa ama tofauti ya Mudathiri na hawenzie, Mudathiri ni box to box midfielder. Na nafikiri sidhani kama kuna mchezaji wa Stars ambaye amekaa na mpira muda mwingi mguuni kwake kuliko Mudathiri kwenye mechi ya leo, sidhani. Unfortunately hatuna hesabu sahihi, lakini ndiye mchezaji ambaye anaweza kakimbia na mpira walau mita 4 akiwa na uhakika, lakini pia hata akiupoteza ni mwepesi zaidi kurudi kwa sababu ya sharpness yake. Wameingia watu wawili wanaokaba kutokea chini.
Yeah.
Faisal hana ufanisi ule wa dakika za mwanzo.
Yes.
Mbwana Samatta anateseka sana yule jamaa.
Mm.
Nitakuja kumzungumzia. Mbwana Samatta sio yule, Clement Mzize sio yule. Maana yake timu sasa inaenda kubaki chini. Inaenda kubaki chini ikiwa Kongo wana wachezaji wa aina gani? Wameingiza watu wawili wanao operate kwa spidi kubwa, winga wa kulia na winga wa kushoto, wote wanakimbia. Wanapiga mipira mirefu kwa sababu wanakuchosha wewe. Sasa wewe kwa sababu umebaki chini muda wote, wale wachezaji wao ni sio tu kuwa na spidi, wana spidi na wana maarifa. Ni rahisi sana kwao kufanya attempt yoyote wanayotaka. Stars wakisogea kwenye eneo la katikati kwenda mbele, wao walikuwa wanapiga tu mpira mrefu ili tukimbizane, alafu atakayekuwa wa kwanza kuwini mpira ndiye huyo atakayeamua mechi tunaimalizaje.
That was a deadly mistake. Na unaruhusu goli kwenye muda ambao hakuna muda mbaya kwenye mpira wa miguu kama ambao umetoka kufunga,
Mm. Mm.
Yeah.
lakini pia kama ambao umetoka kufungwa, kwa sababu kipindi kile kila mtu huwa na fikra zake.
Kuruhusu
Yule aliyetoka kufungwa huwa anafikiria kwenda kwa attack kwa nguvu kabla wale hawajapoa, lakini wewe ambaye umetoka kufunga unafikiria kwamba hapa sasa mkakati wa kwanza ni kuzuia nisifungwe, na huyu kwa sababu nimesha mdisturb mind, psychological, naweza nikaattack kwa speed ama nikamwattack kwa nguvu na nikaweza kupata goli.
nilinde nilichokipata.
Kwenye muda huo Mayele anakosa 101 kwenye muda ambao Stars kama hawajakaa sawa, mpira mrefu unapigwa, anakimbia nao mtu mmoja 3 ama 1 against 3, anachekecha anafunga goli jepesi sana.
Mm.
Ni disappointing. Niunganisha na ya Samatta.
Unganisha tu, unganisha tu.
Wallahi, yani namsikitikia sana Mbwana Samatta.
Anabebeshwa mizigo mizito.
Yani sidhani kama kuna leo Mbwana Samatta tunamchukulia poa kwa sababu tupo naye kila siku tunamuona.
Mm.
Kuna siku ambayo tutamhitaji sana Samatta. Samatta amestruggle sana, kafanya kila kitu, lakini msaada wake anaopata ni mdogo sana. Kwenye ile timu Mbwana Ali Samatta tunamvika mabomu ambayo hata hayamuhusu.
Mm.
Mabomu ya miba.
Na yes, bahati mbaya imekuwa ikifungwa ni timu ya Samatta, ama ikifungwa anatafutiwa tu Samatta, lakini trust me, Mbwana Samatta anafanya kazi ngumu mno kwenye ile timu. Yaani ile timu inahitaji uwe na moyo mgumu sana ndio uwe Samatta, vinginevyo ni miongoni mwa wachezaji ambao tumebahatika kuwa nao wenye roho ya namna ile. Kuna siku ambayo haina jina tutakuja sana kumwimba Mbwana Ali Samatta, na unfortunately na wasiwasi tutakuwa tumeshachelewa. Hatumtendei haki kabisa, kuanzia mashabiki mpaka hata wachezaji wenzie ndani ya kiwanja. Kuna muda ana receive mpira, yaani kama ulikuwa unaona wachezaji karibu wote wa Stars wanampelekea mpira Samatta kwa sababu wanajua ana uhakika wa kugadi, wanajua ana uhakika wa kutunza ule mpira utakuwa salama.
Mm.
Lakini baada ya kumpa sisi tunafanya nini ili Samatta awe na kazi nyingine ya kuendelea kushambulia? Matokeo yake tulikuwa tunamlazimisha Samatta awekwe mtu kati. Ilifika sehemu Samatta mipira mingi ilikuwa inapotea kwenye dakika za mwisho kwa sababu alikuwa hapati service yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Ni kama sisi tulikuwa tunampa Samatta alafu tunamwambia sasa wewe ndo uwe Messi, uwe Neymar, kokota mpira anaenda kafunge, uwe Ronaldo.
Tupeleke nchi ya ahadi.
Lakini Upete si ndio wachezaji tuliokuwa nao sasa? Tunafanyaje sasa kupata wachezaji ambao wanaweza wakampa msaada Mbwana Samatta?
Yani gharama anayoipitia Samatta ndio ile gharama ya wewe kuseti standard kubwa.
Mm.
Ni kama Roberto Lewandowski kwenye timu ya taifa ya Poland, huwa wanaamini kwamba hajitumi na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Wachezaji tuliokuwa nao ndio hao, lakini nadhani bado wanaweza katoa zaidi wanachokitoa, kwa sababu timu yani ikiwa na mpira inakufurahisha kwamba inaweza ikatengeneza mpango, lakini mpango utakapoishia hapo ndo hujui utaishia sehemu gani. Kwa mfano kuna move moja alitengenezewa, nafikiri alikuwa ni Faisal, kaenda kajaribu kuseti ule mpira, hakukuwa na nafasi ya kupiga, aliteleza Clement Mzize.
Yes. Kuna 2 against 1 ya Clement Mzize second half.
Yani hauoni sababu ya kulaumu kwa sababu kwanza hatushambulii boksi, yani sisi tunaenda mbele, lakini level ya kumfanya huyu Samatta sasa tunufaike naye na composure aliyokuwa nayo na utulivu aliyokuwa nao akiwa na mpira, hauoni mtu yoyote ambaye anasogea pale.
Sawa, tutakuja hapo tena kuendelea kuitazama timu na namna ambavyo
Bwana, wakati Francis anamalizia neno cheza hapo kwenye laini ya simu tumempata mwakilishi. Habari yako?
Salama, habari ya jioni.
Salama sana. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Rehema Nangu kutoka Bongo FM.
Oh, naongea na Diamond Mwakatundu kutoka Kyela.
Diamond.
Diamond.
Ah, Diamond. Okay.
Hongera sana Bwana Diamond.
Ndio.
Na imani umeona ujumbe kwenye simu yako.
Umeingia muda sio mrefu.
Ujumbe unasemaje Bwana Diamond?
Nimeshinda shilingi 100,000 na kama 200,000 hivi pamoja na makato 170,000.
Okay, umejisikiaje Bwana Diamond?
Nasikia furaha sana maana nimecheza mara nyingi sana.
Wacha we. Na leo ukasema ujaribu bahati yako ya mwisho mwisho au ukasema ni tabia yako ya kucheza?
Na sikutaka kujaribu, nataka nicheze tu mpaka dakika ya mwisho.
Ah, kwa hiyo wewe unasema uende nayo mpaka mwisho.
Yaani nitamani sana kupata gari hilo la mwisho wa mwezi hilo.
Ah, Bwana Diamond hongera sana.
Asante, nashukuru sana.
Na nakukumbusha tu kwamba wewe pia umeingia kwenye draw ya gari, lakini pia vile vile ukicheza tena na mara nyingi kadri unavyocheza basi unajihakikishia ushindi zaidi.
Ndio. Tuko pamoja sana, nitacheza mpaka dakika ya mwisho.
Sasa ndugu yangu Diamond, kwa sababu umenisikiliza kwa utulivu ndio maana umeshinda.
Ndio.
Unachopaswa kufanya sasa hivi kwenye hiyo 100,000 na kitu kitu hivi karibia 200,000, tenga hata shilingi 10,000 hapo, cheza mara 10 alafu utakuja kunishukuru mwisho wa kipindi hiki.
Ndio. Ubarikiwe ndugu yangu, ubarikiwe sana. Niko pamoja na nyie.
Amina, amina, amina.
Wasalimie sana Kyela.
Kila tuko vizuri.
Hai. Bwana huyu ni Bwana Diamond kutoka Kyela.
Ndio.
Yeye amecheza na amecheza na kucheza na ameshinda.
Na uzuri amesema yeye alikuwa hajaribishi, alikuwa anacheza, kwamba angecheza tu mpaka mwisho wa kipindi.
Ndiyo. Yeye kawaida yake kucheza.
Sasa kwa wale ambao wanajaribisha, sawa, tuendelee kujaribu, lakini sisi ambao tunacheza acha tucheze.
Ndiyo. Sawa, sasa kuna ujumbe mwingine hapa.